Tutulize boli jameni, ama namna gani?
Kabogo,
Tutulize boli jameni, ama namna gani?
jambo gani na kusugua?
Mheshimiwa Naibu wa Rais,
Mbona Mheshimiwa Naibu wa Rais akakusugua hivi Kabogo?
Siasa ya miaka ya 2022.
Nikikuletea naibu wa rais hapa kwa msuguano utamwambiaje Kabogo?
Tuliza ball.
Lakini Kabogo, kabla sijaleta Ruto, wewe uko pande gani?
Kwani wewe ulikuwa unataka niende wapi?
Mimi naona ni kama ujielewi siku hizi Kabogo.
Hapana, hapana, no.
Ruto, hebu ongea na Kabogo kabla nimwambie kwa nini siku hizi anaonekana kuregarega.
Huyu Mheshimiwa Kabogo, unajua ni rafiki yangu.
Ndiyo, na hata mimi ni rafiki yangu.
Kabogo kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi.
Eti nini?
Saa zingine ni mchokozi.
Kwa sababu gani Ruto?
Kwa sababu sasa amekuja kunistaki ati mimi uwanga nafanya siasa.
Sasa wewe ungetaka kutuambia nini kuhusu hilo?
Mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine, sio mimi.
Tuliza ball.
Sasa Bwana Kabogo, unajua watu husahau.
Tuliza ball.
Kabogo, hii kusahau yako Ruto anasema ndio ilinifanya nikwambie siku hizi umeanza kuwa feki.
No.
Wewe ndio ulianza kumwambia aanze kutafuta kura mapema bwana.
Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nilikuambia miaka 3 imepita, usingojee kiti ati kwa sababu uliambiwa. Tafuta kiti, itapatikana ukitafuta.
Hiyo maneno mzuri, hiyo kura mimi nitatafuta kabisa Bwana Kabogo. Hii nitafanya juu chini. Nita hustle kila kijiji na kila kona mpaka nipate.
Na kwa sababu unyakuwa siku hiyo ukasema hivi,
Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono, na kama anataka kusema si aseme na mapema, atangoja nini?
Unye, Kabogo anasema wewe ndio umemfanya siku hizi akuwe mwanasiasa wa kuregarega.
Yeah?
Hapana.
Hii maneno Kabogo anataka uweke wazi ili awache kuregarega. Unaonaje sasa mkubwa?
Hii mambo ya gumzo kila saa, gumzo kila saa, gumzo, hiyo inakusaidia na nini?
We
Mimi nitanyamaza nikae kwa kazi, kwa sababu hamkunichagua ati niwe napiga mdomo kila siku.
Kabogo, Unye amelenga hiyo stori yako. Nani mwingine unataka aongee?
Mheshimiwa Raila Odinga.
Baba, Kabogo anataka uongee ili awache kuregarega.
Mimi nimeangalia pale, nimeona kama mawingu imetanda, ni ishara kwamba mvua itafanya nini?
Itanyesha.
Lakini bado kuna upepo, Waswahili wanaita dharba, inatoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Itachukua takataka yote ya tangatanga na kupeleka baharini.
Eh?
Sawa sawa.
Gavana wa Turkana Josphat Nanok, naona hii maneno ya baba imekusugua sana.
Tulienda barabara ya Canaan, tukafika hiyo mto, tukajaribu kwenda ng'ambo ili tupate matunda iko huko, ili tupate swara iko pale ng'ambo. Lakini Jubilee walitumia njia zao wakanyakua swara, sisi tukabaki tukakamata sungura.
Gavana Nanok, sema baba amekufanya nini, tufunge hii story.
Niondoa kwa chama kuwa vice chair.
Baba, umesikia vile Nanok anasema umemfanyia?
Anasema yeye
Baba, ongea bila kucheka bwana.
Si yeye amesema, hajasema, amesema. Si alisema.
Haki baba.
Yeye mwenyewe ndiye alisema ati yeye mimi nimevuka mto sasa.
Nanok, Maxwell Kamunwa, nakupa nafasi umuulize baba swali moja tu.
Nyama ya sungura ilienda wapi?
Eti nini?
Nyama ya sungura.
Nanok, sema nyama ya sungura.
Nyama ya sungura.
Nyama, nyama, nyama.
Nyama, nyama, Nyama.